Sana tumeanza kupiga hatua ya ukusanyaji mzuri wa mapato, lakini kuongeza ufanisi wa bandari yetu hadi hapo bandari kubwa zile zitakapokuwa tayari. Lakini vile vile tumefanya kazi ya viwanja vya ndege, kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume, tumefanya mabadiliko ya uongozi, tumezungumza na wawekezaji, na hivi karibuni mtaona wakati tunafungua terminal mpya, ile terminal ya tatu, tutakuwa tuna mwekezaji ambaye tutaingia naye makubaliano ya kuendesha, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunawekeza zaidi katika masuala ya mizigo, katika masuala ya ujenzi au uimarishaji wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Kwa hivyo miundombinu tunaona ni kitu muhimu sana katika uchumi mpya tunaozungumzia, na kwa kweli mazungumzo yanakwenda vizuri. Eneo la tano, niliamua kwa makusudi kabisa kufanya mikutano na wadau. Nilifanya mikutano na wadau wa biashara, nimefanya mikutano na wadau wa afya na wadau wa elimu. Lengo ilikuwa ni kupata changamoto zilizokuwepo ili tuzifanyie kazi na kuweza kuleta maendeleo makubwa ya kiuchumi na utoaji wa huduma za jamii hapa nchini. Kwenye biashara tulikubaliana kwamba tuweke mazingira rafiki. Mtakumbuka katika mkutano ule nilizungumza na wafanyabiashara na tulikubaliana kabisa kwamba sasa serikali iondoe urasimu kwenye leseni, kwenye vibali. Serikali